Yetu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Jina langu mie ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini KUSO umeitaka serikali kuboresha miundo msingi kwenye vyuo vikuu na taasisi nyingine za elimu ya juu kabla ya kufunguliwa. Kwenye kikao na wanahabari, viongozi wa muungano huo aidha walimtaka waziri wa elimu Profesa George Magoha kuzingatia kauli na ushauri wa wadau wengine, kwani kuendelea kuwapuuza washikadau ni hatari kwa mustakabali wa elimu nchini. Anavyoripoti mwanahabari wetu Shadrack Miti, maandalizi ya ufunguzi yanaendelea kwenye vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu.
Watahiniwa katika vyuo vya mafunzo ya ualimu na ufundi pamoja na wanafunzi wa mwaka wa mwisho katika vyuo vikuu wanatarajiwa vyuoni Jumatatu ijayo, Oktoba tarehe 5. Kwa mujibu wa waraka kutoka Wizara ya Elimu, wanafunzi wa mwaka wa tatu wanaosomea stashahada ya ualimu watakuwa chuoni kwa muda wa majuma mawili pekee. Wameratibiwa kufanya mtihani wao wa mwisho kuanzia Oktoba tarehe 13 hadi 15 na kisha kufunga chuo Oktoba tarehe 16. Nao wanafunzi wanaosomea ualimu wa elimu ya msingi na ile ya chekechea watakuwa chuoni hadi Disemba tarehe 18. Kwa sasa vyuo mbalimbali vinaendelea na maandalizi. Mjini Eldoret, mkurugenzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya, Dr. Emily Kirwak, anasema chuo kitawakaribisha wanafunzi 67 pekee.
We are preparing to receive a small group. The small group is the one that is taking sciences. That's education sciences. So we are expecting them to be here on Monday to start their practicals, which will run for 2 weeks.
Ila wazazi na wanafunzi wametakiwa kununua baadhi ya vifaa vya kudhibiti COVID-19. Wametakiwa kununua baadhi ya vifaa vya kudhibiti COVID-19. Katika kaunti ya Nyeri, mkuu wa chuo kikuu cha Dedan Kimathi,
When we resume, we will focus on giving exams and ensuring that the students cover the practical component of the academic programs.
Hata hivyo, muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini KUSO unataka serikali kuweka mikakati kabambe kabla ya ufunguzi ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi na wahadhiri.
We want the ministry to provide financial assistance to these institutions to enable them employ more lecturers and tutorial fellows so as to maintain the lecturer-students ratio within COVID-19 protocols.
Serikali inapanga kutumia hali ya vyuo vikuu ili kutathmini uwezekano wa shule kufunguliwa. Kulingana na Wizara ya Elimu, kiwango cha maambukizi ya COVID-19 kitakachoshuhudiwa au kudhibitiwa kwenye kipindi hiki kitatumika katika kutoa mwongozo wa mustakabali wa elimu nchini. Shadrack Miti, KTN News.